Na anniversary yetu inakuja yangu na Otuoma, 2nd of May and tuta celebrate ni vile pia tunaenda mazishi. Kuna mazishi tunafaa kuenda. Mazishi ni tarehe 10. So celebration ya birthday ya Otuoma na anniversary tunaifanya Game Ramula very soon.
Yeah.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ni mtu hivyo, mtu hata anafaa tu kumwambia we shuka tu, hatutaki story mingi. Hivyo tu na mtu anashuka.
But hata si wao.
Walai mimi ningeshuka badala yote kuni drop by the
Anamuona. Lakini Mali Safi anakuanga mfani. We Mali Safi mi sija kudrop jameni. Amejaa nini?
Guys, ambieni Kemoda hakuna mtu amemdrop. Hakuna mtu amemdrop. Sisi tumemdrop ni mod. Amedropiwa. Amedropiwa na moderator. Anakucall, naona anapiga. Naona amenipigia but sasa anapiga kwa simu yenye niko live nayo. Vipi jameni, mzuri, mzuri sana. Mzuri sana. Wewe uko achi? Ah, what is the time? Saini. Guys, mali safi ana jam nini? Msharudi? Ya, tumerudi. Tumerudi sasa. Banzi salimia Rachel our girl. Sa anaongea na simu mapua.
Wamecheka vile umedropiwa pungulu.
Wewe pia kuna matako hapa ghasia hii toka hapa. Mimi nani?
Imagine mali safi mimi siwezi kakudrop. Hata wewe unajua siwezi.
Sasa mimi mtu na chai ya kusengenya mtu. Sasa kuja mbona unidrop hivyo? Ambaye mimi ungeniambia drop, ninge drop. Lakini kutoka comment mimi nataka kuambia leo. If you are hosting live na nime request unipandishe, content yangu ni kusengenya watu. That's what you know. So don't waste your time kunipandisha. Mniwachane na mimi niende mahali wanaweza niweza sengenya watu. That's my content. Lakini kama sio wewe ni sawa. Watu wanakuwa kuja kuniambia ni wewe.
Hapana, achana comment section.
Haya. Hiyo story imeisha.
Sikia kama huyu Samantha anasema Rachel anakuchekelea si poa. Wewe Samantha chwali tuwezi.
Bibi ya DCI, niko na mkufi. Bibi ya DCI niko na mkufi, unitumie kitu mazee, niko na mkufi.
Lakini comment section.
Eh, guys, out on Thursday, niko na mkufi.
Comment section si mnakuanga na mambo.
Bwana bibi ya DCI sina namba yake. Basi
Kumbe ni marayo zinawakula
Ah, oh my God. Comment section, nyinyi ni machualist.
Comment section ndo imeenda kusema mimi ndo nimemdrop.
nani amekufa? Mama ya step wangu.
Hebu acha nimtoe. Sawa. Imagine wameenda kusema ati mimi ndo nimemdropisha. Na hata sisi tumekuwa shocked vile amedrop.
Hata huyo msichana ako hapo anarukisha rukisha mdomo. Sasa alikuwa anatakaje?
Imagine.
Huyo nimemsikia huyo mwenye alikuwa hapo juu. Hey, hebu nichemshe maji by the way hata mimi.
Kesho nitafanya kazi na hii homa yangu guys.
Itabidi juu sijafanya kazi hii wiki.
Imagine, nilipita kwa live ingine,
Yeah.
nilipita kwa live ingine nikajua kumbe wanawake wanakuanga bitter hivi. Women are very bitter, very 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 bitter, very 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 bitter. Nilipita kwa live ingine na anytime nikipita kwa hiyo live, huyo dem lazima aongee as in a change topic, aanze kuongea vibaya. Nilipita akaanza kusema ati akaanza kuambia gifter mwingine ati si hata wewe ukuje ni kunyongesha unipeleke Dubai. I was like, ni mimi nimefly hapo. So anataka kutry kusema mimi nilinyongesha mtu akanipeleka Dubai. I was like,
Ni nani huyo?
Ni kidem kingine hapo. Si
Ah, hebu nilisikia walai. Hebu niandikie jina hapo mali ulisikia. Bansi asiseme, niandikie wewe.
ati si hata mimi ninyongeshe nipeleke Dubai. I was like, oh gosh.
Right, serious. Hiyo nitamuuliza.
Anytime nikipita kwa live, nikifly kwa live yake anaongeanga tu vibaya, anaongeanga tu vibaya.
Ala.
Let me tell you, you woman, I'm not you, you're not me. Your luck is not my luck, my luck is not yours. You can never be me, I can never be you.
Aya, na watu wengi walikuwa hapo. Unaona vile wanaandika, watu wengi walikuwa hapo.
Si huyo mwenye wanaandika, si huyo mwenye wanaandika.
Ai.
But kama ako hapa, kama rafiki yake ako hapa, you can never be me, I can never be you. Your luck is not my luck, my luck is not your luck.
We?
Okay? Yeah, so
Dakika moja.
kama kwenda Dubai yangu ilikuuma, I'm sorry. Wait for your turn. Turn yako itafika, pia we utaenda. Maybe utaenjoy venye mi nilienjoy. You can never be me. Okay? Na ukitry kushindana na mimi, imagine you can never, hauwezi nifikia mimi. Maybe pia mimi siwezi kufikia pia. Hatuwezi nini. Niwe naongelesha kwa FYP, wewe una watch it. Wewe uko hapo umenyamaza tu hapo. Wachanga wivu. Anytime nikifly kwa live yako lazima uongee kitu mbaya, as in, sijui kuja ni kunyongesha, sijui nini nini nini. Nani alikwambia mimi nanyongeshanga? Hatuwezi fanana mpaka vidole za mikono hazitoshani. Wait for your turn, wacha wivu, cause unaongeanga na wivu mingi. Vidole za mikono hata zitoshani.
Lazima utaniambia jina. Hebu ni WhatsApp basi kwa hiyo namba ingine.
Sio wenye anaandika hapo chini, no.
But kwa nini wengi wamemtaja?
Si huyo mwenye wanasema. Si huyo mwenye wanasema. Wanasema ati uko na Mkisii. Na one thing, mimi TikTok mtu asinipangie maisha. Either I'm dating, either I'm not dating, that is not your business. People should learn to mind their own business. Either I'm dating, whoever I'm dating, it is not your business. If I'm nyongaing, it is not your business. Kanyau si yako. Okay? Kanyau si kako. Learn to mind your own business. Learn to mind your own business. If it was not written, if it was written even in heaven, mimi nitaenda Dubai mbele yako. You can never change that. Sawa? Wethukathukie uone onawe mwenyewe ona sijui mbona nilisikia vibaya. I felt bad cause anytime nikikanyanga kwa live yake lazima aanze kusema, ana change topic yenye walikuwa wanaongea.
Ana change tu topic yenye walikuwa wanaongea, anaanza kuongea story zingine. Anaanza kusema, "Oh, kuja ni kunyongesha hata mimi unipeleke Dubai." Lazima okay, kama singe fly angeongea hivyo. Na kama hiyo ni wivu inakusumbua, imagine you have a long way to go. You
Ako hapo umemuona? Ako hapo umemuona?
will be Nimeona mwenye walikuwa kwa live moja na yeye, ndio maana hata nimekumbuka. Wivu hakuna mahali itakupeleka. Utakuwa unaniona tu na shine, na shine, na shine, wewe umeng'ethia tu hapo, uking'oa ng'oa hapo. Oh. Hey, ameenda Dubai mbele yangu. Oh. Ukiona gift unaanza kusema kuja nikunyongeshe unipeleke Dubai. Nyenye nyenye nyenye. You can never be me. Nimemaliza. Kuna mtu nimemuona hapa alikuwa kwa hiyo live, ndio maana nimekumbuka, amenitrigger. Blessings zetu hazifanani. Huwezi kuwa Bansi, huwezi kuwa Rachel, huwezi kuwa comment section. Kusema tu ukweli, mi hata ananishangazanga. Anytime nikikanyanga kwa live yake lazima aongee vibaya, na nitangia game yangu ikue. Ile time game yangu nilimaliza game ya birthday, she keeps on talking vibaya. Mimi usinipende, sitaki unipende. Niko na mtu mwenye ananipenda vibaya sana. Kuna mtu ananipenda sana vibaya sana, na niko na familia yangu. Mimi sitaki unipende, but stop. Tutigehanana. Don't go where you're not one. Aki, nilisema hata sitawahi nini hapo kwa hiyo live tena. And now nikidrop hii live, I will block her because I don't want to see her again. I don't want to see her again. I will block her. Nitamblock. Actually naweza mblock mpaka nikiwa hapa. Acha nimtafute. Tatuone. Nimeona mtu alikuwa kwa hiyo live ikanitrigger. Setting block. Mtu ana blocking aje ukiwa hapa.
Na anniversary yetu inakuja yangu na Otuoma 2nd of May and tuta celebrate ni vile pia tunaenda mazishi. Kuna mazishi tunafaa kuenda. Mazishi ni tarehe 10. So celebration ya birthday ya Otuoma na anniversary tunaifanya Game Ramula very soon.
Yeah. Rachel, nimekuandikia ni nani? Ati watu wenye anasema watu wenye hamsikii Kikuyu mnasikiaje? Tutigehanana. Hai Noni. Hai Noni, usimblock, acha kuwa na aha, atengeneze tu pseudo za kuwa anakuja kuniwatch. Tutigehanana na tutigeianana. So si kila time ati nikifly kwa live yako unaanza kusema, oh, kuja nikunyongeshe unipeleke Dubai, kuja niku like kama singe fly ungeanza kuongea hivyo. And this is not the first time lazima useme mambo na kunyonga kunyonga. Na nilisema if at all nishainyongesha mtu hapa TikTok, kuja unianike. Come unianike, kuja useme ni ulishainyoa na ukuje na receipts. Siku ndumia imwe siko sihana tasia kwa goma. Ai? Hai. That is wrong.
Umeona? Mmerudi kutoka Arizona. Yes, tumerudi leo. Hi Bensi, hi to Amilo. Tumerudi leo. Rachel, umeona? That should not bother you. You have a lot of things to do. Thank you. Sawa.
Haijafika. Haijafika.
Mbona haijafika? To learn kufurahia baraka za watu wengine so that hata we next time hata we ubarikiwe, si kila time muhahi. Imefika. Bansi, hi, hi tu. Ita Maria Gamai. Hi, you look awesome, thank you. Bansi ni gift one rose. Sija recharge. Ndo nimerudi hata mimi ni tap tap. Hi Bansi, hi to Lizzy. Nilia, he, Rachel, unakumbuka ule mtu huko wa airport, ule mtu wa airport. Hi Bansi, hi to, hi Karugi.
Huwa leo tukirudi.
Unamku hey. Enyewe watu nani mzae ni mwanaume, watu ni wadaku walai.
Nani mzae?
Watu ni wadaku. That's unasikianga you never know nani ako kando yako, anakufikiria nini, anataka nini. Watu si ni wabaya hapa nje. Kai, kwani huyo amesema nini huyo Karugi? Ati Rachel hajazima stima, I can see through my window. So unatakaje? Si uende umfungie. Enda uzime stima kwake. Hebu enda uzime stima kamam. Enda umzimie. Alifanya nini? Alisikia nikiongea anakuja kuniambia vile nimesema. Hey Bansi, Rachel, Rachel. Thank you Eddie. Hi to watu wanaumwa na hairstyle. Guys, alafu another thing. Wacha tu niache kuongea. Kujeni msaa. By the way, Rachel, tunafaa kwenda kuwatch ball pia. Hi to Mercy.
Yeah. Tunafaa kuwa homa imenilemea guys. Guys. Kesho nitafanya kazi.
Uli nini? Uli buy dawa? Tracy, welcome back home. Thank you Tracy.
Nimebuy
Ulibuy dawa gani?
Amoxil. Yeah.
Ati California ni?
Ati karibu.
Oh, tengeneza confusion. Mimi yangu homa yangu naisikilia kwa umbali. But yangu sasa ni huku, lips zangu zinatoka ngozi. Lips zangu zinatoka toka by Frugon. Lips zangu zinatoka toka ngozi na.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.